Barabara vyema kabisa mtazamaji, unapoendelea kupokea taarifa za mbiu ya KTN. Wabunge kwa siku ya pili waliendelea kupata mafunzo kuhusu namna watakavyoendesha shughuli zao bungeni. Kikao cha leo kilikuwa cha kuwafahamisha wabunge jinsi wanavyoweza kujiunga na kamati mbalimbali za bunge na wanavyostahili kufanya. Spika wa bunge Justin Muturi amesema kuwa shughuli hiyo inaendelea vyema na inatarajiwa kukamilika ama kukamilishwa siku ya Ijumaa.
Safari Park. But I realized that it was a bit disruptive. Members would disappear and you can't get, they don't come back. But in this one, I think the choice of Intercontinental was very, very appropriate because members are even being able to go to the house, go to their offices, come back to the various sessions. I'm very, very impressed.
We have decided to have 4 thematic areas and split members into groups for close interaction with members. We also allow members to make comments and learn from their own colleagues. In a group of 349, really, if your matter was to be dealt with, it's not doesn't come out nicely. And we are impressed. Members have really praised us for this. They are shown a lot of enthusiasm.
Ile one role ya parliament ama ya bunge inakuanga hata tukisimamia watu wetu ni kuandika mijadala ya kusaidia serikali na kusaidia nchi yetu katika kwenda mbele. Na kama mimi nikiwa Ndindi Nyoro nimesoma vitu mingi sana kwa sababu naingia pale mbunge kusaidia watu wa Kiharu na haswa pia kusaidia vijana wetu wa Kenya, na nitakuwa naangazia kuleta mijadala na kuandika sheria zile zitafanya Kenya ikuwe nchi mzuri sana ya kufanyia biashara.
Tanzania tangu niingia hapa jana kama mbunge na katika induction course, hakuna mtu ambaye anakuja hapa kwa chama. Mambo ya chama sasa hakuna. Hapa ni wewe kama mbunge ama wabunge kujadili maswala ama maswali ambazo zinakuja ambazo zile unapeana. Kwa hivyo mambo ya kuegemea mahali fulani ama mahali fulani, hiyo katika bunge nimeona hakuna.
Viongozi wa dini wametoa wito kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuhakikisha kwamba mchakato wa kuandaa marejeleo ya kura za urais unazingatia sheria na agizo la mahakama ya juu. Wakizungumza walipowasilisha mapendekezo yao kwa tume hiyo, viongozi hao wakiongozwa na maaskofu William Abuka na Jonah Obonyo walimtaka hasa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuwasikiza na kuwahusisha wadau wote katika utaratibu huo ili kuzuia pingamizi na mivutano inayoshuhudiwa.
The church appealed to IEBC in the light of the prevailing uncertainty concerning presidential repeat elections. We appeal to IEBC as God's instruments of justice and righteousness and as one authorized to conduct credible elections in Kenya to do the following. Number one, take immediate steps to urgently consult and agree with stakeholders on the way forward in line with the orders of the Supreme Court and the electoral laws and rules. Number two, take necessary bold measures to identify and isolate those who are responsible for the mess that led to the nullification of the presidential election results. Number three, ensure that whatever interventions it is taking to correct the identified anomalies, it embraces stakeholders' participation that will enable the nation of Kenya to move together united and peaceful during and after the repeat presidential elections.
The IEBC has not risen up to execute its mandate on time and with the spirit of righteousness. So they have created room for everybody to jostle around them, thus creating unnecessary tension.
Kutokamana na mkutano huo, pia bado tukiwa kwenye masuala ya IEBC, tume hiyo pia imepeana mapendekezo yake ya kusimamishwa kwa kazi kwa mkurugenzi wao wa masuala ya mawasiliano ya kisasa ambaye ni James Muhati na wafanyikazi wengine wakuu wawili, na inasema kwamba hii ni kutokamana na ule mwingilio katika hifadhi yao kuu ama zile server ambazo walisema kwamba walishindwa, watu hao walishindwa kuelezea tume hiyo kuhusiana na ama kupeana ripoti hiyo kuhusiana na mwingilio ambao ulionekana wakati wa uchaguzi mkuu wa urais. Hii ni taarifa ambayo tumeipokea hivi sasa bila shaka kupitia meza yetu ya habari. Tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba baadhi ya viongozi wa chama cha Jubilee kutoka jijini Mombasa wameapa kuziacha tofauti zao na kufanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta kwenye uchaguzi ujao. Wakizungumza katika mkutano na wanahabari, waziri wa utalii Najib Balala pamoja na mwanasiasa ambaye alikuwa akiwania nafasi ya ugavana kaunti ya Mombasa Suleiman Shahbal wamepinga semi kwamba kuna tofauti baina yao kuhusu ni nani anayefaa kuendesha kampeni za Rais Uhuru Kenyatta katika ukanda wa Pwani.
Hamjambo nyote. Leo tumekusanyika hapa kama viongozi wa Mombasa. Tuko na mheshimiwa wetu Najib Balala waziri, tuko na mheshimiwa Amina Abdalla, ndugu yangu Omar Shalo, Runya kutoka Kisauni, Abdidaib kutoka Changamwe na ndugu yetu Ashraf Bayusuf kutoka Nyali, Mheshimiwa Mwaboza Deputy Governor na Mheshimiwa Karisa Nzai na Senator Hazel Katana wako Nairobi, lakini wako na sisi pamoja, na Mheshimiwa Mwahima amechelewa kidogo, lakini tumeamua kuendelea. Sisi kama viongozi wa Mombasa tuna target moja na target moja basi, na hiyo ni kuchagua na kuhakikisha kwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta atapata kura zaidi kuliko tulizopata kutoka tarehe 8 kwenye uchaguzi wa tarehe 8. Na tumeungana sisi sote with a common purpose, the common purpose of making sure we maximize the number of votes that our president got.
Naam, huyo ni Shahbal ama ambaye alikuwa anawania nafasi ya ugavana kaunti ya Mombasa akizungumza mapema hii leo na wanahabari huko Mombasa. Kwingineko, kilimo cha maua sasa kimekuwa ni kilimo cha kuenziwa na wakulima katika eneo la kati kutokana na faida ambayo wanayopata kutoka kwa mauzo ya maua. Baadhi ya wakulima ambao wamekuwa wakishughulikia ama wakishughulika na kilimo ama ukulima wa mboga sasa wameingilia ukuzaji wa maua na kusema ni biashara nzuri. Cha mno hata hivyo ni kwamba wanaomba serikali kusaidia kuwepo kwa soko ya mauzo ya moja kwa moja na kubuniwa kwa teknolojia ya kisasa.
Ukuzaji wa maua ni kitega uchumi kinachoendelea kupata umaarufu katika eneo la kati katika kaunti ya Nyeri. Wenyeji wanaonekana kukikumbatia kilimo hiki cha maua kinachowapa mapeni tosha ya kujikimu na kukidhi mahitaji yao. Hapa ni katika eneo la Sagana ambapo maua ya aina nyingi yanaendelea kushamiri. Simon Ngatia amekuwa akikuza maua kwa miaka 7 na anasema kwamba kilimo hiki kimemletea yeye na jamii yake afueni, kwani wanaweza kujilisha na kujivisha kupitia hela wanazopata kutoka maua.
Kusema ukweli, nimekuwa kwa horticulture kwa miaka kama 7, lakini hakuna ukulima naweza linganisha na ya maua. Nilikuwa nalima mbeleni mboga, cabbage nini, lakini maua iko mbele. Tuseme wengi wamechukulia hii kama kazi na yenyewe imedhihirisha, kwa sababu hata wenzangu wengi wenye wamefanya mambo mingi, hata watoto wetu wanasoma juu ya hii ukulima ya maua. Kwa hivyo ni kazi yenye inatusaidia sana.
Sawia na Lydia Moreithi ambaye alijitosa kwenye kilimo hiki na amekuwa akikiendeleza kwa miaka 17 sasa.
Nilianza kulima maua 2000 na mpaka wa sasa nalima maua. Isipokuwa tuko na mashida katikati ya ukulima wetu, tuko na mashida kadhaa wa kadhaa. Tungetaka the new technologies ziwe zimeprovidiwa kwa wakulima, especially greenhouses ziongezeke. Unajua hiyo ni shida na kwa wakulima, lakini tukisaidiwa tunaweza fanya vizuri na maua iwe mingi.
Je, soko nalo likoje? Kwa mujibu wa Mary Maina wa kampuni ya Wilma Flowers, wao wakati mwingine huyanunua maua hayo na kuyauza ng'ambo.
Kazi ya maua inaendelea vizuri kulingana na maua yenye tunapanda ni Ame na Arabicum na inapeanga wakulima mapato mazuri kila mwaka, na najua wanapata maua mapato mazuri kilinganisha na mimea ingine yenye wanapanda, especially vegetables.
Kuanzia hatua ya kwanza kupanda mbegu hadi miche kukua, kuinyunyuzia maji hadi kutimiza viwango vya hali ya juu, mambo haya yote yanahitaji umakinifu wa hali ya juu, na kwa mwanga huu changamoto nazo hazikosi.
Kama hakuna maji ya kutosha, Unapata mkulima akipanda inakosa kumea. Sasa tungepata maji kiasi yenye inaweza fanya mkulima apate mapato mazuri, tungefurahia. Haya, apart from maji, tuko na challenge ya mbegu. Saa zingine tunakosa mbegu, lakini mkulima akipata mbegu zake, nini maua yake anaweza kujitengenezea mbegu zake.
Mabadiliko ya bei ya kiholela ni jambo linalomhangaisha mkulima wa maua, na wanaomba iwapo serikali inaweza kuingilia kati na kusaidia kuwepo kwa soko la moja kwa moja, zaidi kubuniwa kwa teknolojia za kisasa zitakazoboresha mavuno. Carol Nderi, KTN Sagana.
Naam, kutoka katika sehemu ya Sagana tuelekee Nakuru ambako gavana wa kaunti hiyo Lee Kinyanjui amewataka wauguzi wa Nakuru ambao wako mgomoni kurejea kazini, la sivyo wafutwe kazi. Kinyanjui alisema hayo huko Nakuru mapema hii leo na kusema kuwa kaunti hiyo iko radhi kuajiri wauguzi wengine ili wagonjwa wasizidi kutatizika.
I am very happy to join with the governor and his team this morning to hand over this Beyond Zero campaign clinic that is both maternal and child care facility that is going to be extremely useful to the people of Nakuru.
We had a discussion with our nurses, and we also made a press release where we requested our nurses to go back to work so that we can resume healthcare services in our centers across the county. I am glad to report that a good number of them have already expressed willingness to go back to work as we sort out the other issues. We'll be doing an inspection call from this week in all our hospitals. And I think more importantly is that for those who will not come back, we will have no choice but to advertise for their positions and seek a replacement so that our healthcare does not collapse entirely.
Wakazi wa Kedowa katika eneo bunge la Kipkelion ya Mashariki, kaunti ya Kericho, huku wamepigwa na butwaa baada ya kubaini kuwa wamekuwa wakiishi na maiti katika jengo wanamoishi kwa zaidi ya siku 10. Inadaiwa bwana mmoja alimuua mkewe na kumficha chini ya kitanda kisha akatoweka. Jamaa huyo alijisalimisha kwa maafisa wa usalama baada ya siku 10. Pauline Kobia Maina alikuwa mhudumu wa baa katika soko la Kedowa kabla ya kuuawa na mumewe. Mwili wake ulipelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Molo.
Now, by the help of members of public and our officers, we managed to break the door and gain entrance. We got the body of a woman, aged 26 years, by the name Pauline Kobia Maina. The other name commonly known as Njeri, was murdered and was somehow placed under the bed and preserved in a charcoal and a wet sawdust. The woman went missing on 8th night. She has not been seen by anybody within Kedowa. And maybe some suspected that maybe that he had gone for a safari.
Sasa tunaomba kwamba before mpe mtu kazi, tafadhali tafadhali umchukue details ya mtu akupatie kitambulisho, na hata kama inawezekana barua kutoka kwa chief ya area yake, ndo tujue historia ya mtu, kwa sababu huenda ni mtu ambaye amekuwa serial killer kwa mahali anatoka na amefika mahali tuko na anataka kuendelea na kile kisanga kibaya, na hatutaki.
Naam, tukitoka sehemu ya Molo tuelekee Samburu ambako wanafunzi wa shule ya msingi ya Kitabora katika kaunti ya Samburu sasa wanalazimika kusomea chini ya miti baada ya paa za madarasa yao kubebwa na upepo mkali hapo jana. Nyumba tatu za walimu pia ziliathirika kwenye mkasa huu ambao uliotokea muda wa saa 7 mchana. Afueni ni kwamba hakuna mwanafunzi yoyote ambaye aliyodhuriwa.
Ongea hivi wanafunzi hawana darasa kusomea na pia walimu hawana mahali ya kukaa kwa sababu walimu wa huku ni walimu wa kutoka mbali. Kwa hivyo tungependa kusema tunataka usaidizi kutoka kwa viongozi wetu, serikali na washikadau wengine wote.
So just temporary measures to ensure that learning is not disrupted in the school. And I mean, really, it's just to improve and to have new structures. That's the next thing that we have to do. But as we are aware, we are yet to really set up our offices, CDF and everything. But as soon as it is up and running, then the first proposal actually will be for this school, so that hopefully next term then they have a proper infrastructure in place.
Na mtazamaji, muda umeturuhusu kukufahamisha na hayo tu alasiri hii kwenye Mbiu ya KTN. Asante sana kwa kutazama taarifa zetu. Kumbuka mwendo wa saa 1 kamili kuungana nasi pia kwenye taarifa za KTN leo nyakati za jioni. Ifuatacho kwenye muda usiokuwa mrefu, mwanahabari mwenzangu Hassan Juma bila shaka atakuwa anaingia kudhibiti dawati la michezo kupitia kipindi cha Zilizala Viwanjani. Mimi naitwa Ali Manzu, tukutane tena mwendo wa saa 1. Endelea kuwa nasi.